Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na karibuni sana kwenye mkutano huu maalum ambapo ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo atakwenda kuzungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC pamoja na Watanzania kwa ujumla kuelekea msimu wa 2022 2023. Awali ya yote ni watake radhi, mkutano huu ulikuwa uanze saa 7:30, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu umechelewa kuanza, na hivyo ungwana na vitendo niseme tunaomba radhi sana, na sasa hivi muda umefika basi wa kusikiliza kile ambacho CEO ametuandalia kwa siku ya leo. Na labda tu nimkumbushe jambo moja kabla sijamkabidhi kipaza sauti kwamba wakati anaelekea kutangaza ratiba ya Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2021 2022, CEO alizungumza jambo moja kubwa sana. Alitoa ahadi mbele yenu wanahabari kwamba katika msimu huo kusingekuwa na viporo kabisa. Kwa kweli jambo hilo limewezekana, na mimi nikiri hapa mbele yenu kwamba nimepokea salamu nyingi za pongezi kwake CEO. Kuna zingine nilikuwa namfikishia, zingine nilikuwa nabaki nazo mimi mwenyewe, lakini wanahabari na wadau mbalimbali walituma salamu nyingi kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo sasa ili kuyapata maendeleo ya ligi ni lazima upige hatua. Kama jambo hilo liliwezekana kwenye msimu uliopita, basi umekuwa wakati sasa wa kwenda kuvaana na changamoto nyingine. Kwa hiyo naamini CEO leo yuko hapa na atakwenda kutueleza kwamba sasa kuna maboresho gani kwenye ratiba ya msimu huu wa 2022 2023, na bila shaka kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa akiahidi kitu na kutekeleza, basi na leo bila shaka atatupatia ahadi nyingine hapa na tutaiona ikienda kutekelezwa. Karibu sana CEO, zungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC, zungumza na Watanzania kwa ujumla kuelekea msimu huu wa 2022 2023.
Asante, asante, nashukuru. Afisa msemaji wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Awali ya yote napenda kuwashukuru wadhamini wa Ligi Kuu ya NBC wakiongozwa na mdhamini mwenye haki za jina la Ligi Kuu, Benki ya NBC. Napenda kuwashukuru wadhamini wenye haki za matangazo wenzetu wa Azam Media Limited. Lakini napenda kuwashukuru kwa kipekee kabisa wenzetu wenye haki za matangazo ya redio, Shirika la Utangazaji la Taifa. Lakini pia napenda kuvishukuru sana vilabu vyote vya Ligi Kuu ya NBC, ligi ile ya Championship pamoja na First League, kwa ushirikiano wanaotupa kama bodi, lakini kwa ushirikiano wanaotoa kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Napenda kuvishukuru kwa kipekee kabisa vyama vyote vishiriki ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha michezo yetu ya ligi inakwenda na inaisha kama ambavyo tulivyoipanga. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru TAFCA kwa maana ya chama kile cha makocha. Sisi sote ni mashuhuda. Bila makocha tafsiri yake ni kwamba timu zetu zingekuwa na wakati mgumu. Lakini kwenye vyama vishiriki kuna chama kile cha waamuzi pamoja na kamati ya waamuzi ambao wanatutengenezea waamuzi wetu ambao wanakuja kuwa sehemu ya usimamizi wa kutafsiri hizo sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini kwa kipekee pia nipende kuwashukuru sana wenzetu wa TASMA ambao wao ni chama kile cha madaktari wa michezo ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kuhakikisha wachezaji wetu, lakini katika kuhakikisha mashabiki wanapokuwa uwanjani wanaweza kurudi salama. Lakini pia nipende kukishukuru kwa kipekee kabisa chama kile cha wachezaji maarufu Sputanza kwa kutetea na kusimamia haki za wachezaji. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru kile chama cha taifa cha mpira wa wanawake. Lakini napenda kuwashukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu. Amekuwa chachu katika kuhakikisha mpira wetu unapiga hatua, na sisi sote ni mashuhuda Mnaweza mkaona katika hii bajeti iliyopita serikali kupitia Wizara ya Michezo kwa nia njema kabisa imeweza kutenga fungu kwa ajili ya kuboresha viwanja vyetu ambavyo tunachezea michezo yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo kipekee kabisa niwashukuru serikali kwa mchango mkubwa waliokuwa nao katika tasnia ya mpira wa miguu, lakini kwa mashirikiano wanaotupa na msaada wanaotupa pale tunapohitaji msaada kutoka serikali kuu. Lakini kipekee kabisa nipende kuwashukuru waandishi wa habari. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa siku zote, hili limekuwa neno langu kila napokuwa na mikutano ya aina hii, basi tambueni kwamba mnafanya kazi kubwa, mnatusemea habari zetu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, habari hizo zinawafikia, na ndio maana unaweza ukaona ligi yetu leo hii imekuwa na mvuto mkubwa sana, kwa sababu moja tu ni kwamba ligi yetu, kwamba taarifa zenu zinasikika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa napenda nirudie, asanteni sana waandishi wa habari, tunatambua mchango wenu katika kuendeleza mpira wa miguu, tunatambua mchango wenu katika usimamizi na uendeshaji wa ligi kwa ujumla. Mwisho sio kwa upekee, mabibi na mabwana, karibuni katika mkutano wetu na waandishi wa habari. Kupitia nyinyi naamini Watanzania wote wapenda mpira na wasiopenda mpira wataweza kutusikia. Tumeweza kukutana hapa kwa ajenda moja kubwa, ajenda ya kutangaza rasmi ratiba yetu ya michezo ya ligi kuu ya NBC. Kama alivyotangulia kusema msemaji, katika msimu uliopita, miongoni mwa changamoto ambazo zilizungumzwa sana kabla ya msimu haujaanza msimu uliopita, kwa maana msimu wa 2021 2022, changamoto kubwa ilikuwa ipo kwenye ratiba. Vyombo vya habari walizungumza sana ratiba kabla ya msimu uliopita, lakini mashabiki na wadau wengine kwa ujumla walizungumzia sana ratiba kutokana na changamoto ambazo tuliweza kuzi-experience huko nyuma. Msimu wa 2021 2022 umekwisha. Tumeweza kuliendea hilo eneo la ratiba kwa kiasi fulani, nasema tumefanikiwa, lakini kama unavyojua siku zote unapofanikiwa basi unazalisha changamoto nyingine. Kwa hiyo kama bodi, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu na kwa niaba ya Watanzania wote pia tumeweza kujipanga, na ndio maana unaweza ukaona kwamba ligi yetu inakuja kuanza almost karibu wiki mbili. Leo tunapata jukumu la kutangaza ratiba yetu ya michezo hiyo ya ligi kuu ya NBC. Ukitazama msingi wake mkubwa ni kutafuta check and balance, kwa maana tuhakikishe kwamba tukiileta kwa walaji ratiba tuliyokuwa nayo, basi at least tutakuwa tumekidhi yale matakwa, yale mahitajio ya Watanzania wapenda soka, hususan katika hilo eneo la ratiba. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba ratiba ni kitendea kazi muhimu sana kwa wadau wote wa mpira. Ni planning tool kwa vilabu, na ndani ya vilabu hapo ni planning tool kwa makocha, ndani ya vilabu ni planning tool kwa viongozi. Timu inapotaka kusafiri lazima wajipange kwa maana ya malazi, usafiri na vitu vya aina hiyo. Lakini mwalimu pia fixture inamsaidia kuweza kuona, kutoa uzito wa mchezo anaouendea. Kwa hiyo anajua aweze kujipanga vipi na wachezaji wake kuweza kukabiliana na mchezo ulio mbele yake. Kwa hiyo kwetu sisi fixture ni kitu kikubwa, kwetu sisi fixture ni priority kubwa ambayo hatuna budi kuiendea kwa mazingatio na matarajio ya Watanzania wote kwa ujumla, lakini kwa mazingatio pia ya kanuni na sheria 17 za mpira wa miguu tulizokuwa nazo. Fuatayo, baada ya kuzungumza hayo, yafuatayo sasa ndiyo dondoo za fixture tuliyokuwa nayo kabla sijatangaza rasmi fixture yetu ya msimu wa 2022 2023 itakuwaje. Jambo la kwanza, tunakwenda kuanza msimu wa 2022 2023 tukiwa na michezo 240. Tukiwa na michezo 240, tafsiri yake tutakuwa na michezo ya jumla 120 nyumbani, 120 ugenini. Lakini ratiba yetu imeakisi mambo yafuatayo. Imeakisi mashindano yale ya CAF Champions League zile za CAF, lakini pia imeakisi ushiriki wa timu zetu 4 katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup. Lakini ratiba yetu pia imeakisi ushiriki wa timu zetu za taifa kwenye mashindano haya ambayo yanaendelea ya CHAN Qualifier. Sisi sote ni mashuhuda. Tumeshacheza michezo miwili hapa. Tumecheza mchezo na Somalia wa kwanza, tumecheza mchezo wa pili, tumerudiana Jumamosi kama sikosei Jumapili, lakini tumeweza kuqualify. Mchezo unaofuata ni mchezo na Uganda, tutakuwa na michezo miwili. Kwa hiyo ratiba yetu imeakisi pia hiyo ratiba ya mashindano hayo ya CHAN Qualifier. Lakini ratiba yetu pia imeakisi mashindano yale ya AFCON Qualifier. Sisi sote ni mashuhuda, tutakuwa na AFCON Qualifier za 2023 ambazo zitafanyika pale Ivory Coast. Kwa hiyo timu za taifa nazo zitakuwa na ratiba zake. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi. Lakini kama tunavyojua ratiba hii pia imeakisi mashindano yale ya Mapinduzi Cup. Kwa kawaida huwaga inafanyika Januari 1 mpaka Januari 13, na kuna baadhi ya timu zetu wanakuaga sehemu ya hilo shindano. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi hilo shindano. Lakini pia ratiba yetu imeakisi mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Kama tunavyojua kwamba ni shindano ambalo linatoa mwakilishi wa nchi katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi hilo shindano kwa maana ya kulitambua na kuliachia nafasi ili iweze kuendelea. Lakini ratiba yetu pia imeakisi ratiba za FIFA, ama zile kalenda za FIFA za trial. Hata kama hakuna mashindano basi kuna kuwa na utaratibu wa FIFA dates, wa FIFA window pale za kuweza kupisha, za kuweza kusimamisha ligi na kutoa nafasi kwa timu za taifa kuweza kucheza ile michezo ya majaribio ya kujiweka sawa. Tuna jumla ya mapumziko 17. Yaani ukichukua sasa jumla zake zile window break, unazipata jumla 17, kwa maana hizo Mapinduzi Cup, FA, hizo CHAN qualifier, AFCON qualifier, unaweza ukaona kwenye ratiba ambayo tutashare baadaye na nyinyi, utaona kutakuwa na hizo break zisizopungua 17 za kupisha hayo mashindano tofauti tofauti kuweza kuendelea. Tuna sensa pia, ratiba yetu imeakisi zoezi la sensa, ni zoezi la taifa, zoezi la kitaifa. Tarehe 23 kama sisi sote tunavyojua tuna zoezi la taifa la kitaifa la kuhesabiwa, zoezi hilo la kujua kwamba ni Watanzania wangapi wa jinsia gani na vitu vya aina hiyo. Ni zoezi muhimu. Kwa hiyo nalo katika utekelezaji wa ratiba yetu, katika uandaaji wa ratiba yetu, tumeona ni jambo la msingi kwa sababu ni jambo la taifa, ni jambo la nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona tarehe 23 ratiba yetu ina mapumziko, kwamba imeakisi hilo zoezi, kwa maana limetoa hiyo nafasi ya kuweza kutoa fursa kwa Watanzania wote, kwa maana ya wachezaji, viongozi wetu wa timu na sisi viongozi wa shirikisho wa bodi, ili kuweza kubaki nyumbani tuweze kuhesabiwa, ili serikali waweze kupata idadi kamili ya watu waliokuwa nao kwa ajili ya mipango ya nchi, mipango endelevu ambayo serikali siku zote wamekuwa wakiifanyia kazi. Tutakuwa na kick-off zisizopungua 5, kwa maana tutakuwa na michezo ile ya saa 8, tutakuwa na michezo ya saa 10, tutakuwa na michezo ya saa 11, tutakuwa na michezo ya saa 12, tutakuwa na michezo ya saa 1, lakini pia tutakuwa na michezo ya saa 2. Mtakuja kuona kwamba michezo ya usiku imeongezeka, iko michezo ya saa 12, saa 1 na saa 2, lakini msingi wake mkubwa kuna baadhi ya viwanja vinne tunaamini kwamba viwanja vinne vimeboreshwa kwa maana vimewekwa taa, kwa hiyo tunaweza tukacheza usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona ile michezo ya saa 8 ambayo ilizungumzwa sana, ambayo kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri katika msimu huu wa ligi hatuwezi kuwa na michezo ya saa 8 ambayo inazidi michezo 20. Kwa hizo ni kick off kama kwa mazingatio ya kanuni kwamba tutakuwa na kanuni inasema kwamba tutakuwa na michezo ya baina ya saa 8 mpaka saa 4. Mechi ya kwanza kwa maana mzunguko wa kwanza wa michezo yetu ya ligi kuu ya NBC utaanza Agasti 15 Mwaka 2022. Nitakuja kuzungumza hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 2022 ni timu gani ambazo zitaweza kutufungulia pazia. Lakini mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi zile za 30, michezo yetu ina raundi ya kwanza mpaka 30 ndio inafanya jumla ya michezo 240. Kwa hiyo mzunguko wa mwisho wa ligi kuu ya NBC tutaucheza Mei 27 mwaka 2023. Kariakoo Derby kwa maana ya big match, mechi ambayo itawakutanisha Yanga na Simba, utakuwa ni mchezo wa raundi ya 8, utachezwa tarehe 23 mwezi wa 10 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili. Lakini pia tutakuwa na michezo ile ya playoff. Kama unavyojua kanuni zetu zinatoa rumu ya kuwa na michezo ile ya playoff kwa maana ya timu zile za 13 na 14 katika ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna timu huku za championship wa pili, wa tatu, wa nne na watano na wa sita, nao pia wanakuwa sehemu ya michezo ya playoff. Kwa hiyo michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu itachezwa baina ya tarehe 31 Mei mwezi wa 5 na marudiano itakuwa tarehe 3 mwezi wa 6 2023, na michezo ile ya playoff itakayokutanisha timu za ligi kuu ya timu ya ligi kuu ya NBC na timu ile ya championship ambayo itakuwa imepata nafasi ya kuweza kupigania kupanda daraja. Wakati huo timu ya ligi kuu ya NBC inapigania kubaki ligi kuu, itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10 mwaka 2023. Nikirudi kwenye ratiba kama nilivyozungumza, michezo ya ufunguzi ya raundi ya kwanza itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 15 mwezi wa 8 2022 tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Ruvu Shooting. Mchezo unaofuata utakuwa mchezo wa Namungo na Mtibwa. Tarehe 16 tutakuwa na Singida Big Stars na Tanzania Prison, lakini mchezo mwingine utakuwa Polisi Tanzania na Yanga. Mchezo unaofuata utakuwa tarehe hiyo 16 utakuwa ni Dodoma Jiji na Mbeya City, na tarehe 17 ambayo ndio itakuwa inakamilisha michezo ya mzunguko wetu wa kwanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Coastal Union na KMC. Mchezo wa pili utakuwa ni Simba na Geita Gold, na mchezo wa tatu utakuwa ni Azam na Kagera Sugar. Na kama nilivyozungumza, mchezo wa mwisho itachezwa tarehe 27, itachezwa tarehe, raundi ya mwisho itachezwa tarehe 20, itachezwa Mei 10 na itachezwa raundi ya 20, raundi ya 30, sorry, itachezwa Mei 27, na ndio tutakuwa tunafunga pazia letu. Litafungwa na michezo ifuatayo. Mchezo wa kwanza wa tarehe 27 hiyo utakuwa ni Tanzania Prison na Yanga, na hii michezo yote itachezwa muda mmoja kwa ajili ya kuogopa match fixing ama kupanga matokeo. Kwa hiyo raundi ya mwisho kwa maana ya round 30 itachezwa kama ifuatavyo. Itachezwa Mei 27 mwaka 2023, tutakuwa na mchezo wa Tanzania Prison na Yanga, tutakuwa na mchezo wa Mbeya City na KMC, tutakuwa na mchezo wa Mtibwa Sugar na Geita Gold, tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Kagera Sugar, tutakuwa na mchezo wa Namungo na Singida, tutakuwa na mchezo wa Ruvu Shooting na Dodoma Jiji, tutakuwa na mchezo wa Simba na Coastal Union, lakini pia tutakuwa na mchezo wa Azam na Polisi Tanzania. Hii ndio itakuwa michezo ya kutufungia pazia letu katika msimu wa 2022 2023, na baada ya hiyo michezo tutakuwa na hiyo michezo ya playoff kama ambavyo nimeizungumza kwamba itakuwa baina ya tarehe 31 Mei na Juni 3 kwa timu za ligi kuu, lakini michezo mingine kwa maana ya timu za Premier League na Champions League Itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10. Kwa maana ya ratiba, naomba kuwasilisha hayo ndiyo ambayo tumewaita ndugu waandishi muweze kuyapokea na muweze kutusaidia kutusambazia hizi taarifa zetu kwa Watanzania wote wapenda soka na wasiopenda soka. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba asanteni sana, karibuni, na kama kuna maswali mawili matatu basi tuyapokee kabla tujaendelea na shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Asanteni sana, karibuni.
Yes, karibuni kwa maswali na tutakaribisha maswali yasiyozidi matano. Swali la kwanza tuanze pale.
Swali langu sio kwamba nataka nifahamu kidogo kwamba sijajua kama kanuni za msimu huu zitaruhusu hivyo au vipi, lakini katika msimu uliopita kwamba tumeona fainali ya FA inachezwa baada ya ligi kuisha na hata misimu mingine imekuwa hivyo, lakini sasa hivi kwamba tuna timu nne, Tanzania inatoa nafasi ya timu nne kushiriki michuano ya kimataifa. Je, hili sasa mmelifanyia mabadiliko yote ili kuweza kutoa nafasi sasa kwa timu ambazo zitazoingia fainali na kama bingwa huyo huyo wa ligi ndio atakuwa ndio nani wa FA, sawa, kuweza kupata labda sasa ile timu ya pili, yani kuweza kutafuta nafasi huku walau pengine na yeye katika zile nafasi nne.
Swala la kanuni ni swala ambalo mwisho wa siku kanuni zinathibitishwa na kikao cha kamati ya utendaji. Kwa maana ya level ya secretariat kwetu zimetoka, na hii leo tulikuwa na kikao na vilabu, tulikuwa tunajadili kanuni. Kwa hiyo kwenye bodi, kwa maana kikao na vilabu tayari tumemaliza, kwa tunazichukua sasa kanuni tunaenda kuziwasilisha kwenye kamati ya utendaji ambao kikanuni na kisheria wao ndio wenye jukumu la kuweza kuthibitisha kanuni. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba ni reserve kukujibu hilo swali lako la msingi na majibu, lakini naomba ni reserve mpaka pale kanuni zetu zitakazopitishwa. Nafikiri tarehe 7, nafikiri kama sikosei, ya kuna kikao hicho cha kamati ya utendaji kwa ajili ya kupitisha hizo kanuni. Kwa hiyo nafikiri baada ya kikao hicho nafikiri tutakuwa tumepata majibu ya swali lako la msingi. Kwa hiyo naomba tufanye subira.
Asante CEO, ni pokee swali la pili.
Kwanza hongera kwa ratiba nzuri ambayo inaakisi kwamba kutakuwa na viporo, kutakuwa na vitu vingine. Lakini kabla sijauliza swali, ulitupa ahadi kama waandishi wa habari kwamba tutakuwa na semina. Naamini waandishi wa habari watakuwa na mambo mengi ya kuweza kuzungumza, lakini pia kwa ajili ya waandishi wa habari pia mnayo.
Sahihi.
Nakumbusha. La pili ni kuhusiana, tuliona kulikuwa na majaribio ya VAR ambayo yalifanyika na chini ya TFF. Labda kwenye ligi hii tutegemee kwamba kuna michezo, baadhi ya michezo ambayo tutaona VAR ikitumika.
Yeah, asante. Asante Lugano.
Lugano Israel.
Yeah, asante Lugano Israel kutoka EFM, swali zuri. Media Strategic Media Day ipo kama ambavyo nilivyoahidi waandishi. Tutafanya tarehe 9 kama sikosei. Bwemanda. Yeah, tarehe 9 mwezi huu. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo kutoka kwa msemaji wa bodi ya ligi ni kwamba ameshare na waandishi wote wa habari za michezo, na alikuwa amefungua linki ya waandishi kuweza kuomba kuhudhuria katika hiyo semina, na mpaka jana nilikuwa napata feedback takriban waandishi 160. Ya takriban waandishi 160 wameomba kuwa sehemu ya hiyo semina. Kwa hiyo nikuhakikishie kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwa waandishi wa habari na kutambua mchango wenu mkubwa mnaofanya, tutakuwa na hiyo siku yetu maalum kwa ajili ya kuzungumzia mpira kwa mapana na marefu. Kwa hiyo stay tuned, jiandae kwa ajili ya hicho kikao. Mimi nasema ni kikao kikubwa kwa mustakabali wa mpira wetu wa miguu, kwa sababu tunaongea na wadau wanaoguswa moja kwa moja na mpira wa miguu kwa maana ya vyombo vya habari. Kwa hiyo naamini baada ya hicho kikao tutakuwa na mambo mengi mazuri ya kuweza kushare katika ligi yenu. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba jiandaeni tuweze kukutana hiyo siku, tuweze kubadilishana mawazo, lakini kwa msingi wa kuweza kujenga mpira wetu. Asante. Kwa maana ya VAR, ya hii VAR nimeshawahi kusema siku za nyuma Kwamba kwenye yale mashindano ya timu za under 20 tumeanza kwa kushirikiana na wenzetu wa Azam Media Limited, lakini nilisema kwamba mpaka VAR iwe approved, kwa maana ithibitishwe kuweza kutumika, yani ni mchakato fulani ambao unahitaji subira fulani hivi. Kwa hiyo katika kikao changu na waamuzi na hisi nilisema hili na narudia tena leo katika hichi kikao kwamba ni jambo ambalo tumelianza kuona ni namna gani ambavyo michezo yetu inaweza ikachezwa kukiwa na usaidizi wa VAR na vitu vya aina hiyo, lakini kama mtendaji mkuu ni jambo ambalo linahitaji mchakato mrefu, lakini tayari tumeshawaengage wenzetu wa CAF, tumeshawaengage wenzetu wa FIFA kwamba tuna hichi kitu tumekifanyia majaribio katika michezo yetu ya vijana. Tunasubiri majibu yao, wana wataalamu wao pia, pale watakapotujibu watatuletea wataalamu wao, tutakaa nao, watatazama hivyo vifaa ambavyo tunavyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mchakato tumeuanza, lakini mchakato mrefu. Pale utakapokuwa umekamilika, basi hatutosita mara moja kuweza kuingiza katika mipango yetu ya usaidizi wa waamuzi wetu katika kuhakikisha kwamba wanazitafsiri sheria 17 kama ambavyo sheria 17 za mpira wa miguu zinavyosema.
Asante sana.
Mimi naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Nataka kufahamu kitu kimoja. Mwezi wa 11 tunakwenda kwenye kombe la dunia ambayo michuano ipo chini ya FIFA. Je, ligi itasimama ama itaendelea?
Kwa ratiba niliyokuwa nayo naona kuna michezo mwezi wa 11. Ndo najibu swali lako. Kwa ratiba tuliyokuwa nayo ambayo tutashare pia na waandishi, mwezi wa 11 tutacheza mizunguko isiyopungua 4. Mzunguko wa kwanza utaanza tarehe 4 mpaka tarehe 13. Mzunguko wa pili utaanza tarehe 15 mpaka tarehe 17. Mzunguko wa tatu utaanza tarehe 19 mpaka tarehe 22. Mzunguko wa 4 utaanza tarehe 25 mpaka tarehe 28, na World Cup inaenda mpaka Desemba pia nafikiri, si ndio eh? Na Desemba pia tuna mizunguko. Kwa hiyo katika kipindi cha World Cup kujibu sasa swali la msingi la mwandishi ni kwamba tutaendelea kucheza, ligi yetu itakuwa iko on. Kwa hiyo mizunguko mitano ambayo nimetoka kuielezea hapa, na tulifanyia kazi kidogo kwa mazingatio ya kanuni, lakini kwa mazingatio ya sheria hizo 17, lakini kwa mazingatio pia ya utaratibu wa mpira wa miguu. Sababu ya kwanza, kwa kazi ambayo tumeifanya tumejiridhisha pasina shaka kwamba katika timu zitakazokuwa zinashiriki World Cup ukiondoa Mali ambayo ina mchezaji mmoja ni Mali ya na Senegal, lakini timu zote nyingine hazina ushiriki katika mashindano yale ya World Cup ambayo yatafanyika Qatar katika miezi hiyo iliyotaja Novemba Desemba 2022. Na ukitazama kanuni zetu zinasema kwamba klabu inaweza ikaahirisha mchezo kama itakuwa na angalau wachezaji watatu wataitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo kwa upembuzi ambao tumeufanya tumejiridhisha pasina shaka kwamba kwa timu zile za Afrika zitakazoshiriki mashindano haya ya World Cup hakuna timu itakayotoa washiriki watatu kutoka katika ligi yetu. Kwa hiyo hiyo imetusababishia tuone hatuna sababu ya kusimamisha ligi kipindi hiko cha mashindano hayo ya kombe la dunia. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako la msingi.
Asante sana CEO kwa majibu mazuri, na zimesalia nafasi mbili. Nasibu.
Sawa. Swali langu kwanza ni kupongeze CEO kwa kazi nzuri ambayo imefanyika msimu uliopita, lakini kwenye kizuri huwa hakukosaji kasoro pia.
Asante.
Kasoro ambayo ilijitokeza msimu uliopita na imekuwa ni malalamiko ya wadau, lakini wadau ambao wadau wakubwa pia ni club pamoja na mashabiki na wapenzi, ni namna ambavyo timu za Simba na Yanga pia ukijumlisha na Azam wameshindwa kucheza michezo ya mchana saa 8, na safari hii umesema kwamba ligi itakayoanza itakuwa michezo ya saa 8 imepungua mpaka michezo 20, lakini pia ukasema kuna viwanja ambavyo vimeboreshwa kuwekwa taa, kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo pia imeongezeka michezo ya usiku.
Imepungua kiasi kubwa sahihi. Usiku.
Pengine tutegemee kuziona hizi timu Simba, Yanga, Azam Zikicheza mchana, lakini pia sehemu ambazo zinaenda, mfano mikoani ambapo viwanja vyako vimeboreshwa, tuzione zikicheza michezo usiku, tofauti na Dar es Salaam ambayo imekuwa imezoea wanacheza pia usiku.
Ya, hili nimekuwa nikilizungumza mara nyingi. Hili lina sababu zisizopungua 3 ama 4. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo changamoto yake kidogo tumeipunguza kwa sababu ya viwanja vya mikoani navyo at least 4 vitakuwa na accessibility ya kuchezwa michezo hiyo ya usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hivyo viwanja inaondoa mechi zake kuchezwa saa 8. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, siku zote nimekuwa nikisema kwamba wenzetu wa Azam Media ambao wana haki za matangazo ya TV, lengo lao mama ni kuonyesha michezo yote 240. Na kama lengo mama ni kuonyesha michezo yote 240, unaweza ukaona msingi mkubwa hapo ni transparency, kwamba ifike sehemu michezo itakayoonyeshwa ya Ihefu iwe sawa na michezo itakayoonyeshwa na Simba, michezo itakayoonyeshwa Dodoma Jiji iwe sawa na michezo itakayoonyeshwa ya Yanga. Kwa hiyo tumefikia hapo, tumeweza katika msimu uliopita. Sasa hatutaki kurudi nyuma, na ndio maana tumeendelea kufanyia kazi. Itafika kipindi hiyo michezo ya saa 8 yote itabaki kuwa historia. Kwa msingi huo sasa, Simba na Yanga zinalazimika kuwa na ratiba zaidi za usiku kuliko mchana, kwa sababu ya kutoa nafasi kwa hizi timu ndogo pia nyingine michezo yao yote 30 pia iweze kuonyeshwa. Hiyo sababu ya tatu. Sababu ya nne sasa, ukienda kwenye malengo manne ya bodi ya ligi, lengo la tatu, bodi ya ligi ipo kwa sababu ya kusevu interest za vilabu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa ya kikanuni, unaweza ukaona pia hata hivyo vilabu vya mikoani vyenyewe yani haviko tayari kucheza na Simba na Yanga saa 8 kwa sababu moja tu, wanasema kwamba michezo ya Simba na Yanga ikichezwa saa 8 tafsiri yake ni kwamba inaweza ikawa njia ya kuwapunguzia zile match day revenue ambazo watakusanya baada ya huo mchezo. Kwa hiyo hata vilabu vyenyewe wenyeji pia yani hawapendi kucheza na Simba na Yanga saa 8 kwa sababu hiyo, sababu kwamba mechi yao lazima ionyeshwe, lakini sababu nyingine ni kwamba wanahisi mechi ikichezwa saa 8 inaweza ikawa sababu ya kupunguza hivyo vipato, ya kupunguza hizo match day revenue, wakiamini kwamba muda huo watendaji wengi wanakuwa wapo kwenye zile shughuli za kutafuta riziki, shughuli za kiuchumi, shughuli za ujenzi wa taifa. Kwa hizo sababu nne ambazo nimezungumza zinapelekea sasa kutoa nafasi ya michezo hiyo ya Simba na Yanga ya mikoani kuto kuchezwa kwa muda huo. Kuna sababu za vilabu wenyewe, kuna sababu hizo za TV kwamba lazima michezo yote 240 ionyeshwe, lakini kuna hizo sababu baadhi ya viwanja havina taa, kwa hiyo wanalazimika kucheza usiku, lakini pia wanalazimika kucheza saa 8 kwa sababu kunakuwa kuna option nyingine watakapocheza saa 8 na huku kuna mechi, tafsiri yake hiyo michezo haiwezi kuonyeshwa. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimejibu hoja yako ya msingi. Lakini kama bodi kwa kushirikiana na mdhamini mwenye haki za matangazo tumekuwa tukifanya juhudi za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba ifike siku moja michezo yote ya saa 8 tuweze kuifuta, na ndio mwelekeo wetu kwa kweli. Tumetoka kwenye michezo mingi, leo tunazungumzia michezo 20. Unaweza ukaona tumepiga hatua kubwa, na imani yangu tunaweza tukaja msimu ujao ukakuta hiyo michezo ya saa 8 imefutika kabisa.
Asante CEO. Na wote tuseme amin kwamba jambo hilo litawezekana, na baada ya muda mfupi basi tutaendelea kuona michezo ikichezwa kuanzia saa 10 mpaka saa 4 kwa mujibu wa kanuni, na si saa 8 tena. Swali la mwisho kwake kabla hatujamruhusu kwenda kuendelea na majukumu mengine, tafadhali. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Karibu sana.
Naitwa James JJ natokea EFM Radio. Swali langu ni moja kwamba ligi hii tutegemee mwenyeji kuchukua mapato yote, kwa maana Simba akienda na Mbeya City mwenyeji anachukua mapato yote.
Kwa kanuni tulizomalizia msimu, ndio kanuni ilikuwa inazungumza hivyo kwamba timu mwenyeji anapata Amini 60% yote ile ya klabu inakwenda kwa timu mwenyeji. Timu mgeni tafsiri yake ni kwamba hapati chochote. Kama nilivyotoka kumjibu Shomari, pia nafikiri majibu yatafanana kwamba leo tulikuwa na kikao cha kuboresha kanuni zetu na vilabu vyote vya ligi kuu, tumemaliza. Kwa hiyo yale mapendekezo tunayachukua tunayapeleka kwenye kikao cha kamati ya utendaji. Kwa hiyo kikao cha kamati ya utendaji kikishathibitisha, kikishapitisha hizo kanuni, tutakuwa sasa tuko kwenye position ya kusema kwamba kanuni zilizopita ambazo zitatumika kwa ajili ya msimu wa 2022 2023 ni hizo. Lakini labda nikuibie siri tu katika mapendekezo ambayo tumeyapokea, hilo nalo vilabu wametamani liendelee kubaki hivyo, lakini bado lipo kwenye level ya mchakato. Final ya kanuni itakuwa baada ya hicho kikao cha kamati ya utendaji. Kwa hiyo nafikiri baada ya kikao cha kamati ya utendaji tutaitana tena kwa ajili ya kuambiana zile kanuni mpya na kanuni zilizoboreshwa kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Asante.